Nakwambia kwa nini unarudia nguo? Kwani mimi nimepungukiwa nini? Nimepungukiwa nini? Leo nimesaini hapa, mnahisi naweza kununua nguo ngapi? Kwa nini siendi kununua? Nanunua vitu vya muhimu. Washikaji wamekaa hapa mjini kila siku wanalipuka pamba. Ukiulizwa nyumbani kwao wazazi hawajala. Ila umelipuka. Endelea kulipuka. Endelea kulipuka. Mbinguni watakulipua. Utajijua.
Okay.
Vitu vya muhimu kwanza. Msiulizage vitu kama hivyo bana. Hebu tuulizane vitu ambavyo tunaingiza hela. Kwa nini umerudia nguo ingize hela bana? Niambie kitu ya hela. Tuko kwenye hela hapa.
Kule Netflix vipi Idris Sultan?
Unyama.
Inawezekana kwa mujibu wa maokoto haya haiwezi kukupa shida kama msanii sometimes kuconcentrate na michongo yako ya Netflix kule.
Hapana. Si ndio nahitaji hela kushuti movie.
Yes.
Okay.
Hela ziko wapi?
Easy.
Mlikuwa mnataka nini kingine?
Okay, ushai kupigwa kwenye ku exchange pesa na unawaambiaje, unahakikisha vipi watu ambao wanatamani ku exchange pesa na sasa hivi imekuja Kado?
Siwezi kujua kama nimewahi kupigwa au la. Kwa sababu unajua exchange rate inabadilika kila siku. Kwa unaweza ukasema leo umefika sehemu akakwambia labda ni dola ni shilingi 2600 ya Tanzania. Sawa? Dola moja. Sehemu nyingine wakakwambia labda 2700. Unaweza kukuta hata system zao wanazofanyia kuangalia hata rate labda hata ni mbovu, kasema umepigwa, kumbe kuna watu tu umeenda hawajuagi kufuatilia updates za sasa, wakupe haki yako nzuri ya sasa. Hawa wanafuatilia. Umeshanipata? Ndio maana nikaongea pale kwenye speech nikasema, yani hata ukifika pale huangalii eti kwamba una anajua dola haijui dola yetu, angalia tunafanya nini. Hapa ni tunafanya kazi mpaka zinafunga branch zote, ni kwa sababu tu ya uaminifu. Kama dola
Kumekuwa na tabia ya vijana, hasa vijana wa kawaida, kumekuwa na tabia ya vijana kutunza hela zao benki, na maana yake wanakuwa wanazitumia katika matumizi ambayo si sawa.
sijakusikia mwanzo samani.
Vijana kama kijana, unatoa wito gani kwa vijana wenzio kutunza hela benki?
Kwani umekazia benki? Kwa sababu kuna kutunza hela sehemu nyingi. Kwani umekazia benki kwanza afu ndo nikujibu swali lako?
Tuanze na benki, tuanze na benki, tuanze na benki, tuanze na benki,
Kwa nini? Hujanijibu. Hujanijibu. Mimi ndo najibu sasa. Kwa nini unaniambia nijibu kwa nini tuanze na nini? Sasa si nikusaidie?
tuanze na benki.
Hapana. Huwezi kuniuliza swali afu naomba nielewe alafu unaniambia tuanze na benki.
Ndio maana swali nimekuuliza swali hilo, tuanze na benki.
Kwa nini?
Wito kwa vijana wenzako kutunza hela benki.
Basi ngoja nikujibu afu nikimaliza na mimi nitaruhusiwa kuuliza swali. Nitaruhusiwa?
Tuanze na benki.
Tutaruhusiwa.
Ni kampuni mpya tumeanza mwaka huu. Lengo la kuanzisha kampuni hii ni kuwasaidia Watanzania kwanza elimu ya uwekezaji na masuala ya fedha ifike kwa Watanzania wote. Kama tunavyojua Watanzania chini ya 1% ndio wanajua kuhusu hizi mambo. Kwa hiyo sisi tumekuja, lakini malengo yetu makubwa ni innovation ama ubunifu, lakini mafanikio kwa Watanzania wote kwenye masuala ya kifedha. Kado Bureau de Change tuna matawi mpaka sasa hivi 27 na mwezi unaofuata tutafungua lingine tutakuwa 28. Kwa nini? Ukiangalia ukisoma report ya Tanzania Investment Center ya mwaka 2024 utakuja kuona kwa miaka mitano iliyopita FDIs, Foreign Direct Investment, Tanzania zimeongezeka sana mpaka kufikia around 1.6 billion US dollar. Hizo ni hela ambazo zinaingia ndani. Sasa hawa watu wakifika hapa ndani, na kama tunajua Benki Kuu haruhusu ndani kutumia sasa hivi kwa foreign currency, lazima utumie shilingi, sio? Hawa watu wanapata wapi huduma za kuchange pesa zao hizo 1.6 trillion hiyo kwa mwaka 2020, I mean billion US dollar kwa mwaka 2023. Kwa hiyo Kado Bureau de Change tunawasaidia, tunawafacilitate ku change pesa hizo, lakini sio tu kwenye swala la ajira. Kado Bureau de Change ilianza na staff wawili, mpaka sasa hivi na staff zaidi ya 80. Kwa hiyo unaona hizo ni ajira kwa Watanzania ambapo mwisho wa siku kila Mtanzania anapata fursa ya kufaidika na kampuni yetu.
Mbele yenu ni Lisa Fred Mbuya, ni afisa uhusiano kwa umma na matangazo wa Kado Bureau de Change Tanzania. Siku ya leo tumezindua matawi mawili ambayo ni Dar Village hapa tawi moja, na pia tumezindua Ubungo branch pale East Africa Commercial and Logistics Center. Tumeangalia maeneo ambayo ni salama, tumeangalia maeneo ambayo ni rafiki, maeneo ambayo ni rahisi kufikika, maeneo ambayo mteja, mdau, mfanyabiashara, kampuni, taasisi za aina yote ile wanakuwa na tunasema they feel secured kuja kufanya biashara na Kado Bureau de Change. Tumezungumzia swala kuhusiana na kidijitali. Upande wa kidijitali hatuko mbali pia. Ukiangalia sasa hivi Kado Bureau de Change kwenye upande wa online tuna uwezo wa kufanya cashless.
Transaction, nikiwa namaanisha kwamba una uwezo wa kufanya exchange ya USD, nikimaanisha dola za Marekani, unaweza kufanya exchange ya euro, unaweza kufanya exchange ya pound kupitia akaunti za kibenki ukiwa ndani na hata ukiwa nje ya nchi, lakini akaunti hizo ziwe ni akaunti ya taasisi za kifedha, nikimaanisha benki za ndani ya nchi. Ila hatujaishia hapo, tumesogea pia, tuna application ya Kado Bureau de Change ambayo inapatikana kwenye App Store kwa watu wa iPhone, lakini inapatikana pia kwenye Android kwa simu za Android, I mean, kwenye upande wa Play Store. Na basically application yetu ipo kwa ajili ya kumtaarifu mteja na mdau wowote wa Kado Bureau de Change kuhusiana na exchange rate za kila siku. Lakini pia una uwezo wa kufahamu kwamba leo nikienda Kado rates ziko hivi, na uwezo wa kununua kiasi hichi na uwezo wa kuuza kiasi hichi. Kwa hiyo
Ni kampuni mpya tumeanza mwaka huu. Lengo la kuanzisha kampuni hii ni kuwasaidia Watanzania kwanza elimu ya uwekezaji na masuala ya fedha ifike kwa Watanzania wote. Kama tunavyojua Watanzania chini ya 1% ndio wanajua kuhusu hizi mambo. Kwa hiyo sisi tumekuja, lakini malengo yetu makubwa ni innovation ama ubunifu, lakini mafanikio kwa Watanzania wote kwenye masuala ya kifedha. Kado Bureau de Change tuna matawi mpaka sasa hivi 27 na mwezi unaofuata tutafungua lingine tutakuwa 28. Kwa nini? Ukiangalia ukisoma report ya Tanzania Investment Center ya mwaka 2024 utakuja kuona kwa miaka mitano iliyopita FDIs, Foreign Direct Investment, Tanzania zimeongezeka sana mpaka kufikia around 1.6 billion US dollar. Hizo ni hela ambazo zinaingia ndani. Sasa watu wakifika hapa ndani, na kama tunajua Benki Kuu haruhusu ndani kutumia sasa hivi kwa foreign currency, lazima utumie shilingi, sio? Hao watu wanapata wapi huduma za kuchange pesa zao hizo 1.6 trillion hiyo kwa mwaka 2020, I mean billion US dollar kwa mwaka 2023. Kwa hiyo Kado Bureau de Change tunawasaidia, tunawafacilitate ku change pesa hizo, lakini sio tu kwenye swala la ajira. Kado Bureau de Change ilianza na staff wawili, mpaka sasa hivi na staff zaidi ya 80. Kwa hiyo unaona hizo ni ajira kwa Watanzania ambapo mwisho wa siku kila Mtanzania anapata fursa ya kufaidika na kampuni yetu.
mbele yenu ni Lisa Fred Mbuya, ni afisa uhusiano kwa umma na matangazo wa Kado Bureau de Change Tanzania. Siku ya leo tumezindua matawi mawili ambayo ni Dar Village hapa tawi moja, na pia tumezindua Ubungo branch pale East Africa Commercial and Logistics Center. Tumeangalia maeneo ambayo ni salama, tumeangalia maeneo ambayo ni rafiki, maeneo ambayo ni rahisi kufikika, maeneo ambayo mteja, mdau, mfanyabiashara, kampuni, taasisi za aina yote ile wanakuwa na tunasema they feel secured kuja kufanya biashara na Kado Bureau de Change. Tumezungumzia swala kuhusiana na kidijitali. Upande wa kidijitali hatuko mbali pia. Ukiangalia sasa hivi Kado Bureau de Change kwenye upande wa online tuna uwezo wa kufanya cashless transaction, nikiwa namaanisha kwamba una uwezo wa kufanya exchange ya USD, nikimaanisha dola za Marekani, unaweza kufanya exchange ya euro, unaweza kufanya exchange ya pound kupitia akaunti za kibenki ukiwa ndani na hata ukiwa nje ya nchi, lakini akaunti hizo ziwe ni akaunti ya taasisi za kifedha.